Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarrada bid-dawami wath-thana'i wa kataba ala ahli hadhihi ad-dunya al-fana'i waja'alaha dara imtihana wa ibtila'i waja'ala al-qubura ba'daha li ahli al-imani khayra fina'i. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wasi'al ata'i. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil asfiya'i sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi al-atqiya'i wa sahbihi al-awfiya'i. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Laqad khalaqa Allahu al-hayata ala tariqati ikhtalafat fiha lilladha'idhi bila alam, falamma an tara ladhatan la yashubiha alam au rahatan la yukhalituha ta'ab au sihatan la yaqdiruha saqam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya yote ndugu zangu, nizihusie nafsi zenu pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu, hasa katika majambo mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad khalaqa Allahu alhayata ala tariqati ikhtalafat. Kwanza kabisa ndugu zanguni, tutambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuumba huu uhai ambao tunaocheza nao katika njia zilizochanganyika changanyika. Uhai tulionao Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika njia zenye kuchanganyika. Fiha lilladhaid bila alam, yani ndani yake huu uhai tunaoishi huwezi kupata ladha pasi na kupata maumivu. Kullama antara ladhatan la yashubiha alam. Kwa hivyo basi ndugu zanguni, hakuna ladha isiyopatwa na maumivu, hakuna ladha isiyopatwa na maumivu. Au rahatan la yukhalituha ta'ab, na hakuna raha isiyochanganyika na tabu. Au sihatan la yaqdiruha saqam, na wala hakuna uzima usiochanganyika na maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala huu uhai ametuumbia hivyo, na hata ukiangalia hata sie wanadamu, majini na viumbe vingine mpaka mimea, basi tumeumbwa mchanganyiko. Mwanadamu kuna wa kiume na wa kike, majini hali kadhalika, mimea pia hali kadhalika vile vile, baadhi yao ipo ndio ile muda mwingine mwaita mimea mingine mpapai dume, kwa sababu hauzai, unatoa maua tu juu yake. Kwa hivyo hivyo na kuendelea, vitu vyote Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mchanganyiko changanyiko katika uhai tuliokuwa nao. Kwa hivyo twazungumzia uhai, vitu ambavyo vilivyochanganywa katika uhai wako kwa vichache ndio kama hivi. Hakuna raha isiyokuwa na tabu, na wala hakuna uzima usio unaepukana na maradhi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya maumbile ya mwanadamu katika kipindi cha uhai wake wote aliokuwa nao mpaka anakufa. Inna Allaha ta'ala khalaqa al-mautu hajabahu anil malaikati bi alfi hijab. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, tambueni ya kwamba ameumba kiumbe kinachoitwa mauti, alafu baada ya kukiumba kiumbe hiki akakizungushia vizuizi elfu kwa maelfu. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kiumbe kinachoitwa mauti. Baada ya kukiumba kiumbe hiki akakizungushia vizuizi elfu. Walahu quwwatun tafuqu samawati wal ard, na kiumbe hiki kina nguvu zinazozidi mbingu na ardhi. Hiki kiumbe kinachoitwa mauti kina nguvu za kuzidi nguvu za mbingu na ardhi. Yaani mbingu na ardhi ya kiumbe hiki kugeuza tu mara moja hivi, kama vile wewe labda unavyogeuza Tonge la chakula katika mkono wako. Ndio kiumbe hiki mauti jinsi kilivyo. Walahu salasil, na hiki kiumbe pia kimeumbiwa nyororo, ana minyororo mingi ambayo anayo, ni kama vitendea kazi. Kullu silsilati masiratu alfi am, na kila nyororo mmoja ukitembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nyororo, basi tambua utatembea kwa muda wa miaka 1000. Masiratu alfi am, utatembea kwa muda wa miaka 1000 kutoka katika ncha ya nyororo na kufika katika nchi nyingine, ncha nyingine, basi ni miaka 1000. Ni nyororo ndefu sana ambazo kiumbe huyu amewekewa. Fama zala mahjuban al malaika, basi Mwenyezi Mungu hakuacha kumwekea vizuizi kutokana na malaika, kutokana na ukubwa wake huu na nguvu zake na mambo yake. Mwenyezi Mungu akaendelea kumwekea vizuizi ili asionekane na malaika. La yaqdiruna ilayhi, malaika wala hawajui, hawamjui kiumbe hiki wala hawakijui kiumbe hiki wakati ndo kinaumbwa. Wala ya'lamuna makanahu, na wala hawajui makazi yake ni yepi. Kimeumbwa, Mwenyezi Mungu akazungushia vizuizi, yani kama vile ukuta 1000, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka kufika vizuizi 1000. Kwa hivyo wala ya'lamuna makanahu, wala hawajui makazi yake, wala yasmauna sautahu, na wala hawasikii ile sauti yake, azungumza nini, asema nini. Haya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuumba viumbe ambavyo sisi wala hatuwezi kuingia hata kwa mara moja. Ni viumbe vikubwa. Mauti ni kiumbe, na tutofautishe, kuna malakul maut alafu kuna mauti. Hapo tuelewane vizuri. Kuna malakul maut, malaika wa mauti ambaye ndio tunamuita Israeli, alafu kuna mauti. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tutakapopata muda wakati mwingine tutakuja kuvitenganisha vizuri, isipokuwa tu katika kueleweshana, anayefanya kazi ya kutoa roho sio malaika mauti, ni huyu mauti mwenye kiumbe kilichoumbwa kikazungushiwa kuta 1000 na kikakabidhiwa nyororo, na sifa ya nyororo hizo ni ndefu kutoka katika ncha moja mpaka ncha nyingine, ni kutembea kwa muda wa miaka 1000. Kwa kiumbe hiki kilizuiliwa malaika wasikione, huenda akiwemo hata huyo malakul maut pia. Katika riwaya pia, katika kueleweshana vizuri, inasemekana kwamba baada ya malaika Mwenyezi Mungu kukitoa sasa na kukiona kiumbe hiki malaika wote, akaambiwa malakul maut, haya mchukue huyu. Malakul maut akahofia kwamba mimi nitawezaje ya Rabbi kumchukua huyu? Angalia nguvu zake ananizidi mimi, angalia mambo yake ni makubwa yananizidi mimi, sitoweza. Mwenyezi Mungu akampa uwezo malakul maut, na yule mauti kama anaweza tu kumweka katika mkono na akamtumilia vile ambavyo inavyotakikana. Kwa hivyo malakul maut ndani yake ana mauti, ni kiumbe ambacho anachotembea nacho pale ambapo anapotaka kwenda kutoa roho ya mtu. Yeye malakul maut ni kuchukua roho na kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hasa anayehusika ni kiumbe kinachoitwa mauti. Tutakapopata muda tutakuja kuelesha vizuri zaidi, ili mradi Waislamu tuweze kuelewa kwa uzuri zaidi jambo hili. Kwa hivyo malakul huyu mauti inafikia wakati hutoa maneno haya kwa wanadamu sisi sote. Yapo maneno ambayo huzungumza kukwambia wewe na mimi. Maneno yenyewe, ana almautu alladhi atlubukum wa adrikukum, mimi ndo yule mauti ambaye ninayekutafuteni na ninakupateni. Yaani nikiamua kukutafuteni basi nitakutafuteni popote pale mlipo na nitakupateni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mlikuwa katika ngome madhubuti, mimi nitakupateni tu. Wala yabqa makhluqan illa bidhawqini, na wala hatobaki kiumbe chochote kile isipokuwa lazima kinionje mimi. Huyu ni mauti, asema hivyo. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha kwamba kiumbe hiki sio malakul mauti, ni mauti mwenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya, innal mauta alladhi, innal mauta, hakika ya mauti, sio inna malakul mauti alladhi, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah Subhanahu wa ta'ala tuambia hivyo, hakika ya mauti ndo kile kiumbe tulichokisema baada ya kuumbwa kikazungushiwa, malaika hawajui anakaa wapi, hawasikii sauti yake. Allah Subhanahu wa ta'ala amtolea ushahidi kwa maneno haya, hakika mauti ambayo nyie mnamkimbia, mnamuogopa, mnajificha, fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana naye tu. Hiki kiumbe mtakutana nacho, tafanyaje kazi? Tukipata muda tutaeleweshana vizuri. Kwa hivyo ni lazima kwanza kila mmoja afahamu ya kwamba tumekuja katika huu ulimwengu kwanza ni katika kutumikia adhabu ambayo tulioifanya kwa mnasaba, makosa ambayo tuliyofanya kwa mnasaba baba yetu Adam alayhi salam, ndio tukashushwa hapa duniani. Tunatakiwa tupambane ili mradi kila mmoja arudi katika janna. Wanadamu wote sisi ni watu wa peponi, tumeumbwa tu tukaishi peponi. Ndio Ibilisi akaweka wivu, yeye ameumbwa muda mrefu tena kwa nuru ya moto, sisi tumeumbwa kwa udongo unaonuka, lakini baada ya kuumbwa tu tukaingizwa peponi. Ibilisi alianza choyo hapo. Kwa sisi kwetu ni peponi, lakini tutarudi vipi kwenda peponi? Ni lazima tufe, ni lazima huyu mauti aje atuchukue. Sasa basi, atakapokuchukua huyu mauti kurudi huko peponi, inatakikana uwe na matendo ya peponi. Ukiwa na matendo yasiyokuwa ya peponi ni mtihani kwako. Ile adhabu ambayo aliyosamehewa baba yetu Adam kwa kuletwa hapa na kuambiwa ukifanya jambo la kheri basi utalipwa kheri, na ukifanya jambo la shari utapotea. Wapo wanadamu wengi watapotea, Mwenyezi Mungu atulinde na hili. Kwa hiyo malakul maut huwa ananadi maneno kama haya kwako na kwangu, lakini sisi hatuna habari. Hata kama ukijificha katika ngome madhubuti, anasema atakupata tu na atakuchukua. Je, umeandaa matendo gani kwa ajili yako? Ana almautu alladhi akhrijukum min ad-dunya wa aj'al waladaka yatima wa zawjik armala wa maluk mawruthan baina warathatika alladhi la tuhibbuhum fi hali hayati. Malakul maut aendelea kusema kwamba hapana, kiumbe kinachoitwa mauti kinaendelea kusema ya kwamba ana mautu alladhi, mimi ndiyo yule mauti ambayo nitakayekutoa wewe katika hii dunia, alafu wajala waladaka yatima, nikajalia watoto wako kuwa yatima, na mke wako pia nikajalia kuwa mjane, na mali zako zikarithiwa tena na warithi ambao la tuhibuhum fi hali hayatika, ulikuwa huwapendi katika hali ya uhai wako. Mali zako zitarithiwa na warithi ambao katika uhai wako ulikuwa huwapendi, lakini baada ya kufa wewe wao, kwa sababu wana haki ya kurithi, watakuja kuzirithi mali zako. Mkeo unayempenda hivi sasa, huenda labda unachangamana naye katika kuendelea kufanya dhambi, mnashauriana katika masuala ambayo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye atabaki kuwa ni mjane, na mwisho wa siku nusura huko duniani za wajane zinatangazwa nyingi kuwastiri wajane. Baada ya wewe tu kuondoka, basi mke wako huenda tangazo la tumstiri mjane litapita na ataolewa. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuwa bize na huyu mauti atakapokuja kukufikia wewe utakuwa katika hali gani? Hili ndio kusudio la hotuba yetu ya leo, kwamba tujitahidini chochote kile ambacho unachokihangaikia, kila jambo ambalo unaloliona umelipangilia katika mipango yako ya kimaisha, jitahidi kisikuvuruge akili ukamsahau mauti. Hii ndiyo mantiki. Utatafuta mali, lakini mali zako kama tulivyoona zitakuja kurithiwa na watu ambao ulikuwa huwapendi. Ndugu zanguni, wa innamal mar'i hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman wa'a. Ni hadithi hii mashuhuri haswa kipindi cha mwisho mwisho cha mzee wetu rais wetu wa pili Ali Hassan Mwinyi amedumu na kauli hii, ikatambaa sana kauli hii. Alizungumza Kiswahili, lakini ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni mawaidha kwako na kwa mwingine na kwa watu wote. Mtume asema kwamba, ambaye sisi sote tuna nukuu, huyu tuliomtaja hapa na si wengine na wote tutaendelea kuinukuu hadithi hii. Asema kwamba wa innamal mar'u hadithun ba'dahu, hakika ya mja yeyote yule atazungumziwa baada ya kifo chake. Hakika ya mja, ama tuseme hakika ya mwanadamu atakuja kuzungumziwa tu pale ambapo atakapokufa. Hivyo basi, fakun hadithan hasana liman waa, wewe jitahidi, pambana, pupia matendo mema, ili mradi uzungumziwe mambo mazuri pale ambapo utakapokufa kwa wale watakaobakia duniani. Usije ukapupia vitu ambavyo utakapokufa watu watasema vibaya, kwani watakaposema mabaya ni dua, malaika wanasema amin. Watakaposema juu yako mambo mazuri ni dua, malaika wanasema amin. Kwa hivyo jitahidi, pambana na kupia mambo yaliyokuwa ya kheri, alimradi uache historia ambayo itakuja kukuokoa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tunapozungumzia umauti, hakuna atakayetoka salama, hakuna. Awe shekhe, awe mtoto wa shekhe, awe mtoto wa nabii, yeyote yule, kinachotakikana katika kaburi, uliishi vipi katika ulimwengu. Anna Fatima az-Zahra binti Nabii sallallahu alaihi wasallam lamma matat, hakika Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipofariki, umila janazatiha arba'atu nafara, jeneza lake lilibebwa pembe nne na watu aina nne, yani pembe nne, kama vile mtu ashika huku wawili nyuma na wawili mbele. Falamma wada'aha ala shafiri qabri, lilipofika sasa pembezoni mwa kaburi, walipolifikisha wale watu ambao wanaokwenda kumzika Fatma, walipolifikisha jeneza la mtoto huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembezoni mwa kaburi, qala Abu Dharr, yasemekana kwamba Abu Dharr akasema kauli hii ifuatayo. Abu Dharr alisema maneno yafuatayo kwamba ya qabr tadri manillati jina biha ilaika, ewe kaburi wewe, wajua leo ni nani huyu ambaye tumekuja naye hapa kwako? Yani Abu Dharr azungumza maneno haya kama vile kumtukuza Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kaburi wewe tuliyekuja naye leo kwako unamjua ni nani? Akawa kimya hapo, lakini Abu Dharr akaendelea, hiya Fatima az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tuliokuja naye leo ni Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa zawjati Ali al-Murtada, na ni mke wa khalifa mkubwa kabisa aitwaye Ali ibn Abi Talib, wa Ummu al-Hasan wal Husain, na huyu ni mama wa Hasan na Husain, wajukuu wa Mtume, ndio tumekuja naye hapa. Maana yake ni nini? Yaani kana kwamba kaburi, kwamba leo kuna mtu mtukufu mno tumemleta hapa. Kwa hivyo kaburi, yale majambo yako yote ya kumtesa mtu, kumnyanyasa, kumbana, kufanyaje, usiyafanye kwa huyu. Ndio mantiki Abu Dhar. Lakini ikasikika sauti, wasami'u nidaa min alqabri yaqul, ikasikika sauti kutoka katika kaburi ikisema, ma ana mawdi'u hasabi wa nasabi wa innama ana mawdi'u al-amal as-saliha fala yanju minni illa man kathura khairihi wa salima qalbi. Kaburi ama hii sauti iliyosikika kutoka katika kaburi ilikuwa ikisema kwamba sikuwa mimi ni sehemu ya ukoo au ya udugu au eti ya ukoo fulani, mimi Siko hivyo. Kaburi la jibu ile sauti ya Abu Dhar, wa innama ana maudhi'u al-amali salihah, mimi ni sehemu ya matendo mema tu. Awe mtoto wa Mtume, mama wa Hasan na Huseni, awe nani, mimi ni nyumba ama ni sehemu ya matendo mema. Fala yanju minni illa man kathura khairihi, hataokoka kutoka kwangu mimi isipokuwa yule ambaye mwenye kheri nyingi na mwenye kusalimika moyo wake. Kaburini haokoki yoyote isipokuwa yule ambaye atakayekithirisha kheri. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye unaofanya ibada alafu ukawa unajidai na ibada zako kwamba umefanya ibada miaka yote hujaacha hata swala moja. Lakini katika matendo mengine pia ni mtihani, bado swala yako hujaiswali vizuri. Kikubwa tukileta maneno kama haya, hatusemi kuwavunja watu, tunatakiwa tuswali vizuri ili mradi yale matendo yetu yakatazike na swala ambazo tunazoziswali, yale matendo yalikuwa mabaya. Bado tunayumba mno katika amali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuzifanya. Kwa hivyo basi, ndugu zanguni, tunaona hapa kaburini hakuna ukoo, hakuna sijui udugu, kwamba wewe ni shekhe, sijui ni kadhi, sijui ni nani. Hapana, kaburi ni sehemu ya matendo mema. Je, wewe jiulize hivi sasa, toka pale ambapo ulipobaligh mpaka hapo ulipofikia, je, umeweza kudhibiti hesabu ya matendo yako mema ukajua yakoje mpaka sasa? Kama bado hapo ulipo bado hujachelewa, hebu chukua na anza kudhibiti hesabu yako. Kaburini, ndugu zanguni, kuna mtihani mzito sana, mtihani mzito. Hebu tuchukue tu mifano miwili mitatu ambayo roho yako ama roho inapomtoka mwanadamu, chukulia weye sasa kwamba tutakuzungumzia wewe, roho itakapokutoka baada ya siku tatu, roho yako itataka idhini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iende katika kaburi ikatembelee kiwiliwili chake kilichokuwemo kabla ya kufa, yani kiwiliwili chako. Roho yako itaomba idhini wakati wewe umekufa siku tatu ushazikwa, itamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala idhini ije ikutembelee, ione ile hali. Hii ni tanbihi, tunapeana uzinduo, tuzinduke na tuhofishane. Sasa basi, fatajiu ila alqabr tandhuru min ba'di fatara almaa qad sala min famihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atairuhusu roho iende katika kiwiliwili chake, yani ije katika kaburi, nia na madhumuni kuja kutazama tu kiwiliwili chake wakati yuko hai. Lakini itakapokuja roho itatazama kile kiwiliwili chake baada ya zile siku tatu kupita, maana itakuja. Lakini fatara almaa qad sala min famihi, roho itaona maji yanachuruzika, ama sara ni kutambaa, maji mengi tayari, kama vile ukimwaga maziwa alafu yakawa kama yatembea hivi. Kwa sasa sara hii ni kile kitendo cha kububujika kutoka katika mdomo pembezoni humu, yale maji mazito kama wadii au madhii. Mwili tayari siku tatu umeshakufa na umeshazikwa na mwili umeshavunda tayari. Roho ikija ndani ya siku tatu utakuta mwili wako tayari unatoka maji yale mazito, au kama yale maji ambayo ukilala yanayonuka. Baadhi ya kabila ya mifokero na lugha nyingine. Sasa zaidi ya yale, kwa sababu pale damu haitembei wala haifanyi nini, roho itakuta hivyo, mwili wako tayari ushakuwa hivyo. Yaani wewe hapo siku ambayo utakayokufa itakuwa hivyo. Fatakibuka antawila, roho baada kuona hivyo, mtu ambaye alikuwa akitikisika akifanya majambo yake, ukifanya fikra ya huku na kule, leo upo tu umevunda, na mwisho wa siku maji yajitokea yenyewe, mwili umevimba na huwezi kujitikisa, na hali ndio kama hiyo. Watakulu, roho itasema, ya jasadi, ewe kiwiliwili changu, hadha manzilul wahshi walbalai walghammi walhazan wannadama, haya ni makazi ya upweke, Makazi ya balaa, makazi ya huzuni, makazi haya ni ya majuto. Baada ya hapo roho itaondoka. Kaburi ni sehemu ya upweke, ndugu yangu. Kaburi ni sehemu ya balaa. Kama ulikuwa ukiambiwa maneno kama haya alafu huyachukulii maanani. Na kaburi ni sehemu ya huzuni na majuto. Thumma tarji'u fa idha madha khamsatu ayami, kisha roho itarudi baada ya kupita siku 5. Baada ya siku 3 yalikutwa maji yakichuruzika katika mdomo wako na katika baadhi ya viungo vingine. Baada itaondoka baada ya siku 5, ina maana kushinda tu siku ya 4 ya 5, roho itarudi tena kuja kutazama kiwiliwili chake. Taati ila alqabri, itarudi katika kaburi. Fatajidu damu qad sala min famihi walqayh. Siku hii ya 5 roho sasa itakuta mwili wako unatoka damu, kwamba ndo damu zimeenea pale ulipolazwa. Hebu vuta picha kwamba wale tuliowazika jinsi walivyolala vile, wewe ndio utalazwa hivyo, kama vile ambavyo tunavyowazika wenzetu ambao waliotangulia, na wewe siku yako ikifika na mimi tutalazwa kama vile. Siku ya kwanza roho imeona maji yanachuruzika katika mwili, na siku ya pili ambayo ndio siku ya 5 tayari roho ikienda itakuta mwili wachuruzika damu na usaha mwili wako ni kaburini. Hiyo ni hali ya kawaida tu ya kuangalia huu mwili unaojengwa na vyakula vya ardhini pia. Achana na roho ndio inabeba mambo yote, adhabu zote. Kwa sababu usije ukasema sasa kama mwili ndio unaisha unapukutika na baki mifupa mtupu, ya adhabu inapataje? Leo roho ndio itakuja kupata majambo yako yote, kwa sababu roho ndio wewe. Hii ni habari ya kiwiliwili chako jinsi kitakavyokuwa. Kwa hiyo itakuta damu inachuruzika hapo na usaha pia. Wewe umelala huna habari. Wasadidi min udhnihi, na usaha pia ukikutoka kutoka katika masikio yako unabubujika, unaendelea kutoka. Fatabki bukaan tawila, hapa tena roho italia kilio kilichokuwa kikubwa kabisa. Thumma taqulu, kisha itasema ya jasadi hadha manzilul hammi wal ghammi wad-dud wal aqarib alana yaakulu ad-dudu lahmaka wayanziqu jilda. Italia sana roho kwa muda mrefu sana, baada ya kuona kwamba damu ndio kama hivyo enea inakutoka, usaha unakutoka mdomoni, masikioni, na hali kama hizo pia roho italia mno, alafu itasema kiwiliwili changu. Haya makazi ndio makazi ya ham na gham. Ham na gham kwa pamoja ni tafsiri yake ni kwamba kile kitu unachokitaka ukipati na kitu usichokitaka ndio kinakufuata fuata. Hata katika ulimwengu wa sasa hapa, labda unapenda uwe na maisha mazuri, hayaji ngo, kila unapohangaika unawaza vitu vingi katika akili yako, lakini hayaji ngo. Lakini ule masikini sasa ndio unakuandama mpaka basi. Hiyo ndio hamu na ghamu. Na kaburi pia ndio iko hivyo. Hii ni nyumba bana hamu na ghamu. Wadudu, na ni nyumba ya wadudu hii, wala aqarib, na mange. Alana yaakulu duduka lahma, hivi sasa wadudu wanakula nyama yako wewe. Wayanziku jildaka, na wanatoboa ngozi yako ambayo ulikuwa ukiipenda ukiilemba na manukato tofauti tofauti. Wadudu wanakula ngozi yako hivi sasa, na hawa wadudu pia wanaitoboa kuanzia ndani. Tuangalie ile hali ya kuvunda tu kuanzia ndani ya mwili, ukaanza kutoka maji, tayari inatengeneza wadudu ndani kwa ndani. Hii inanikumbusha vitu vingi sana. Hata hii, samahani, wale wafanya biashara ambao wa vitu tutakavyovitaja, hata hawakuku wa kienyeji pia hivi sasa, kama utakuwa kuku wa kizungu hawa, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, ile nyama yenyewe tu ukiifuatilia alafu ukaikata ukiiangalia vizuri, nyama zingine utakutana na funza. Fuatilia, iko mbichi vile vile, amechinjwa yuko hapo. Ukiifuatilia vizuri, lazima tuwe wachunguzi ama muwe wachunguzi tunapoendea haya majambo. Utakuta tu yenyewe inatoka funza, haijapikwa, haijafanyaje, ipo tu.
Mkiwauliza wenyewe wauzaji pia watasadikisha haya, na hata wale walaji pia wakifuatilia vizuri pia haya mtayasadikisha. Sasa mwili wako wenyewe kwa wenyewe ndani utavunda, utatoka maji. Siku ya tano damu na usaha utamwagika, na maneno ya roho ndo kama haya ambayo yatakuja kwamba nyumba hii ni hatari kabisa, wadudu wanakula nyama yako, wanaanza ndani mpaka wanakuja kutoboa ngozi nje. Baada ya hapo tarjiu fa idha madhat sab'a ayami tati ila alqabri. Baada sasa kufika siku ya saba roho itarudi tena. Imepita siku moja tu, ya sita, ya saba inakuja tena. Fatajidu dudu yanhashihi nihashan. Sasa si hii siku ya saba roho itakapokuja kuangalia mwili wako wewe, itakuta wale wadudu wakitiririka kutoka katika mwili wako. Tena hakuna kuchagua, wameenea tu, wanakutambaa kutoka katika jicho, washatoboa masikioni, kila kiungo kimetobolewa, katika tukumbili huko ndo kabisa, katika matumbo haya ndo kabisa, washatoboa. Roho itakuta wadudu tu wanakutambaa funza, kama vile unavyoonaga katika kinyesi, katika choo chako, ukiangalia wanacheza juu juu, ndio watakavyoikuta. Ni vitu vya kueleza, alimradi Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda miongoni mwetu atatuchagua ama atamchagua. Baada ya maneno haya mmoja wetu pia akapata hidayah kwa kuogopa, na mwisho wa siku akawa ni mtu wa kutekeleza ibada. Kwa hivyo hakuna kuzungumza kwa kufumba macho ama kuficha ficha kwamba siku ya saba mwili wako utatoka wadudu, watachezea, watakwenda juu, tayari umevonda, ndio wale watakula mpaka kubaki mifupa. Ikibaki mifupa tayari, na wale wadudu walio na mchanga na wenyewe pia wamekwendelea mbali, na italiwa mifupa hiyo itapigwa mpaka ule mfupa wa mwisho ambao ni uti wa mgongo ambao unakwenda kukunja chini ya makalio, ule ndio utakayebaki na ndio sababu ya kufufuliwa. Tukipata muda tutakuja kuelezea vizuri pia hilo. Kwa hivyo baada ya kuliona hili, wadudu sasa wamekutawala kwenye jicho, wafunza wanatoka kwenye mdomo, hapatamaniki, masikioni, kila kiungo wametoka ndani, wametambaa katika mwili wako, ile sanda haishikiki tena na yenyewe. Baada ya kuona hili sasa laendelea, watabki bukaan kathira, vile vile roho italia kilio kikubwa sana. Thumma taqul, kisha itasema roho, aina auladuka, wako wapi wale watoto wako uliokuwa ukiwaringia, ukijifakharisha nao, ukipoteza muda kwa ajili yao, jambo la kheri kulifanya huna mpango mpaka watoto wako wafikie stage fulani. Leo wako wapi? Wa aqarib, na wako wapi wale ndugu zako wa karibu ambao ulikuwa ukiwaonea huruma kwa kadha wa kadha wa kadha na dini ikiteketea, wako wapi? Wa ikhwanika lyaum, na wale ndugu zako wako wapi hivi sasa? Yabkuna alayya wa alayka, ni mradi watulilie mimi na wewe leo kutokana na hali hii tumeipata, ila leo ya kiyama, mpaka siku ya kiyama, kwa sababu ulipokufa tu watoto, ndugu zako wa karibu, mke na wengine wote walikuwa wakilia. Leo wako wapi? Na hawa kwa asilimia kubwa ndio wanaosababisha vichwa vyetu viwe na makolokolo na kuacha juhudi ya dini, familia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hakika ya mali na watoto ni fitna, ni mtihani mzito. Mtihani wenyewe unatokea wapi? Ni pale ambapo mwanadamu anapokuwa bize sana na familia yake akaacha dini yake, kwamba familia yako unataka uiforce ule ubize uupeleke katika dini. Wewe mwenyewe mpaka familia yako ubize wake unatakana katika dini na si ubize katika majambo mengine mpaka dini unaisahau. Kwa hiyo hali hiyo itakukuta, roho yako itakuwa inakuuliza maswala kama hayo. Hii ni hali ya mwili wako tu, bado hali ya roho yako, namna mateso utakayopata kama ulikuwa mtu ambaye unakhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atufanyie wepesi ndugu zangu, na Allah atuzindue. Tupo katika hali ngumu, tupo katika mtihani mmoja mzito, lakini kwa mwenye akili basi atakuwa ni mwenye kusimuliwa vile ambavyo Mtume alivyosema, hakika kila mtu baada ya kufa atakuwa ni mwenye kusimuliwa. Fakun hadithan hasana liman waa, basi kuwa wewe mwenye kusimuliwa mambo mazuri pale ambapo utakapokufa kwa wale watakayebaki kwa kuzungumzia vizuri.
Kwa kumalizia, ndugu zanguni, man arada an yanju min adhabi alqabr, sasa yeyote ambaye atakayetaka kuokoka na adhabu za kaburini, an yulazima ala salati wa sadaqa, ajilazimishe kuswali, kutoa sadaka, wa qiraati alquran, na kusoma Qur'ani, wa kathratu tasbih, na akithirishe tasbihi. Lakini vitu hivi zote hatari. Angalieni siku ya Ijumaa leo, ni kweli misikiti tunayo mingi, lakini hata katika hiyo misikiti mingine mkienda, hali ndio kama hii kabisa, kwa sababu hapo kuna Ijumaa, hapo kuna Ijumaa, hapo kuna Ijumaa, na hapa mbele kuna Ijumaa, na kule kuna Ijumaa. Kila msikiti ukienda hali ndio kama hii, lakini Waislamu ni wengi mno. Lakini swala tu la kuswali pia ni mtihani. Sasa ukitaka kuokoka na adhabu za kaburi, kwanza uswali, pili sadaka, kujitolea mwenyewe. Sadaka inaficha mambo mengi, ni mada kubwa kabisa. Wa qira'atul Qur'an, na kujisomea Qur'an, swala la kutenga muda hasa wa baba kujifundisha tu kwanza, waona aibu kujifundisha alifu kwanza, alifu. Wengi wanaona aibu, na wengi wanaswali swala zao hawajui, hawajui kabisa, wanafuata ishara tu zile, Allahu akbar, Allahu akbar, basi. Lakini miaka inakwenda na msikitini anakwenda na kujua hajui. Mwenyezi Mungu atuzindie katika hilo na tuanze kujifundisha inshallah. Wa kathra tasbihi, na tuzidishe tasbihi. Tasbihi ni utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tasbihi zile za asubuhi unapoamka, tasbihi jioni unapoingia. Tasbihi maana yake ni tauhidi. Unapopanda gari leta tasbihi pale, unaposhuka leta tasbihi, unapotoka nyumbani, unapotaka kula, yale matendo yako yote mpaka unapokwenda chooni na kutoka, yale zile dua tunaita dua zile dua si ya kutoka nyumbani, hizo zikithirishe mara kwa mara na zinginezo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atushike mkono katika haya yote insha Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunna wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-bayyinat wal hikma wastaghfirullaha fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghaffara. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar was-salatu was-salam ala sayyidina Muhammad safwatul abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidis sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Akthiru min as-sadaqati wal istighfar was-salatu was-salam ala khairil bashar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.